Dondoo za msingi juu ya fikra na upako wa Roho Mtakatifu. Dondoo ya kwanza, jizoeze kukaa na Roho Mtakatifu, kujifunza kumwelewa wakati anaporuhusu au kuzuia upako wake kwenye utatuzi wa changamoto zako mbalimbali. Kuna eneo ambalo mtu anahitaji upako, anahitaji kuwa na fikra za namna fulani ili aweze kuona msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna maeneo mengine unaweza ukaenda ukamwambia Mungu, nahitaji msaada wako, lakini Mungu akaanza kwanza kushughulika na fikra zako kwanza. Andika jambo la pili, uwe makini unavyompokea mtumishi yoyote kifikra, kwa kuwa ni njia ya kupitisha upako wako. Hii naomba uangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza ule mstari wa 11 na mstari wa 12. Angalia mstari wa 11, anasema hivi: alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Alafu mstari wa 12 anasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Anasema alikuja kwake. Hapa anamzungumzia Yesu. Anasema alikuja kwake. Wewe pale anaposema alikuja kwake, weka kwamba ni mtumishi amekuja kwa mtu ambaye anatakiwa kumhudumia. Ni kama anasema hivi, alikuja kwa wale ambao amebeba upako kwa ajili yao, lakini hawakuweza kumpokea. Kuna namna fikra zao hazikuwa tayari kumkubali ili aweze kuachilia ule upako ambao alikuwa nao. Roho Mtakatifu anavyofanya kazi, angalia ndani ya kipindi cha uamsho, kuna aina ya mwendo wa Roho Mtakatifu. Jifunze kidogo kidogo kuufuatilia, sio kwa sababu una Roho Mtakatifu ndani kwa hiyo kila kitu atafanya kama unavyotaka. Hapana, kuna aina ya upako huwa ameweka kwa watu. Inawezekana na wewe amekupa upako, inawezekana na mtu mwingine amempa upako, inawezekana na mtu mwingine amempa upako, lakini kuna namna Mungu ametutofautisha.